J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Siku nyingine tena, leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 7 2024, Juni, ilikuwa ni Juni 15, 2024, pale ambapo dirisha la usajili ilipofunguliwa kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza kufanya usajili, lakini pia tumeona baadhi ya vilabu vikiachana na nyota wao na pia wakiongezewa mikataba baadhi ya wachezaji ambao wataenda nao katika msimu unaofuata wa 2024-2025. Tunazungumzia mengi sana kuhusu soka. Tuko wawili lakini wewe watatu, komenti yako ni ya msingi sana, ukituachia hapo chini itakuwa vizuri. Lakini kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Na hapa tulipo ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe Maliasili. Tuko wazi kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Karibu uweze kupata huduma bora siku hii ya leo. Nipo na Clinton, tunazungumza vitu vingi sana upande wa Young Africans, tukishuhudia wameanza kutangaza baadhi ya wachezaji ambao watakuja kuhudumu msimu ambao unaokuja wa 2024-2025, lakini mpaka sasa ametangazwa mchezaji mmoja ambaye ni Clatous Chama kutokea Simba Sports Club ambaye alimaliza mkataba wake na wananchi wamempokea vizuri. Tumeona sherehe zile ambazo za kumpokea, picha zikibandikwa barabarani, lakini pia tukishuhudia keki zikikatwa pale Jangwani. Mbali na hapo, tumeona wachezaji wao wakiongezewa mikataba baadhi ambao wameipa mafanikio Yanga msimu uliokwisha kuchukua Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho hapa ndani, lakini pia kufika hatua ambayo walijiwekea malengo zaidi. Walijiwekea malengo kufika hatua ya makundi kwenye CAF Champions League, lakini wamefika mpaka hatua ya robo finali. Clinton, karibu sana. Leo tunashuhudia usajili ukiwa unaendelea kufanyika kwa upande wa Simba Sports Club, lakini tuanze kwa upande wa Young Africans ambao wanaongeza mikataba kwa baadhi ya wachezaji wao, tukishuhudia pia Chama akipewa mkataba wa mwaka mmoja kwa mujibu wa Yanga, taarifa yao vile ambavyo imetoka. Na tunafahamu ni mchezaji ambaye amekuwa story kubwa. Hata wachezaji wengine tunaona wanasajiliwa lakini haiwi story kubwa kama Chama, kwa sababu muda mrefu sana alikuwa ni ndoto ya wananchi wa Jangwani wa mitaa ya Twiga kumsajili Chama. Amesajiliwa, anaenda kucheza na Pacome ambaye alikuwa siku zote anashindanishwa naye. Chama na Pacome na ni noma. Sasa hivi ukiwataja wote wako katika timu moja. Anaenda kuunganika vipi na wachezaji wa Young Africans ambao wapo?
Yes, kabisa Babu Ali. Moja kati ya kitu ambacho Young Africans wameweza kuperform kwa kiasi kikubwa zaidi kwenye usajili wa msimu ni kuweza kujaribu kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuiharibu Simba Sports Club kwa kuweza kumchukua mchezaji ambaye ndani ya misimu sita ambayo amecheza kwenye kikosi cha Simba Sports Club alikuwa na mafanikio makubwa na mchango mkubwa kabisa. Takriban ameweza kuchangia mafanikio ya Simba ambayo ameyapata kwenye misimu sita. Chama ana asilimia 60 ya mchango wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tumeona Simba imeweza kuingia robo finali ya michuano ya CAF mara tano Babu Ali. Si kwa bahati mbaya, na mara zote hizo Clatous Chota Chama anakuwepo. Na moja kati ya kumbukumbu ambayo huenda mashabiki wa Simba wakamkumbuka sana Clatous Chota Chama pale ambapo aliweza kuwavusha kwenda kwenye hatua ya makundi na Nkana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu mechi ile ilikuwa inahitaji Simba aweze kupata ushindi ndio aweze kuvuka. Na dakika za jioni kabisa Clatous Chota Chama bao la kisigino, pasi kutoka kwa Hassan Dilunga HD. Kwa hiyo ni moja kati ya kumbukumbu ambayo wana Simba wataendelea kuweza kuikumbuka ndani ya Simba Sports Club. Lakini mbali na Chama kuweka legacy kubwa ndani ya Simba Sports Club, hivi sasa amehamia kwa watani wao Young Africans. Cha kwanza, ye mwenyewe Chama anaongeza CV yake kwa upande wa Tanzania kuweza kucheza vilabu viwili vikubwa ambavyo ni watani wa jadi. Kwa hiyo ni CV ya mchezaji binafsi kwanza inapanda, lakini mbali hilo Young Africans wamekwenda kuweza kupiga mwingi kweli kweli, hususan katika upande wa financial, upande wa masoko kupitia Clatous Chota Chama. Tunafahamu kama Chama alikuwa ni mchezaji ambaye kipenzi kwa mashabiki wengi sana wa soka, si wa Simba peke yake, mashabiki wa soka. Tumeona ana endorsement nyingi zaidi, ana matangazo mengi zaidi kwenye makampuni mbalimbali. Kwa hiyo moja kati ya Young Africans kitu ambacho wamekiona huenda kwenye upande wa masoko kupitia kwa Clatous Chota Chama watakwenda kuweza kuongeza idadi ya wadhamini wengi zaidi ili kwa ajili ya kuweza kuingiza fedha. Lakini mbali na hilo, hususani kwenye mauzo ya jezi, huenda pia Chama kama Young Africans washakwisha kuanza kumnadi Chama, ni mipango sahihi kuelekea katika uzinduzi wa jezi mpya za msimu wa mwaka 2024 2025. Watakapozindua jezi za Chama itakwenda kuwarahisishia mashabiki wengi sana wa Young Africans watakwenda kuweza kununua hizo jezi. Kwa hiyo endapo mashabiki wananunua jezi, ndivyo financial stability inavyozidi kuwa kubwa zaidi kwenye kikosi chao cha Young Africans. Mbali tu na impact yake uwanjani, Clatous Chota Chama no doubt kila mmoja anafahamu ubora ambao aliokuwa nao. Utulivu wake Babu Ali Clatous Chota Chama haununuliki kwa kiasi chochote kile, namna ambavyo anakuwa na utulivu mkubwa akifika kwenye final third ya wapinzani. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho Young Africans wamefanikiwa, cha kwanza kuweza kuharibu mipango au kuchukua silaha za wapinzani wao ambao watani wao wa jadi Simba Sports Club, lakini cha pili ni kuweza kuboresha kikosi chao, lakini pia kuboresha financial stability kwenye kikosi chao. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho wamekwenda kuweza kukifanya. Japo Clatous Chota Chama ana umri wa miaka 33, amezaliwa tarehe 18 ya mwezi Juni mwaka 1991. Kwa umri umekwenda, na ndio maana Young Africans wameweza kumpatia mkataba wa mwaka mmoja. Lakini maswali yamekuwa mengi zaidi sasa kwa kikosi cha Young Africans, namna gani ambavyo watakavyokwenda kuweza kucheza. Kama Pacome na Chama walikuwa wanalinganishwa, mmoja akiwa Simba mwingine akiwa Yanga. Hivi sasa wapo katika squad moja Young Africans. Je, watakwenda kuweza kucheza vipi? Ni jukumu la Gamondi kuona namna gani ambavyo atakuwa na game approach nzuri zaidi kulingana na michezo tofauti tofauti ambayo wanakwenda kukutana nayo. Moja kati ya michezo ambayo naamini Young Africans watakuwa more offensive zaidi, ndivyo ambavyo watakwenda kuweza kutumika hawa wachezaji wawili, Clatous Chota Chama pamoja na Peodoh Zouzoua Pacome, lakini pia usimsahau Max Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki ndani. Inasemekana kwamba tayari Aziz Ki ashakwisha kusaini mkataba miaka miwili wa kuendelea kusalia ndani ya Young Africans. Wanasubiria tu tambulisho kuweza kutoa taarifa kwa umma kwamba Aziz Ki bado yupo sana Jangwani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Gamondi atakuwa na kipindi kigumu zaidi kwenye team selection kulingana na michezo tofauti tofauti ambayo anakwenda kukutana nao. Lakini kwangu mimi naamini wakienda kukutana na timu ambazo wanakuwa kama second na Young Africans wanakuwa kama first team kwenye mchezo, na imani pasina shaka wachezaji wote Max Nzengeli atakwenda kuanza, ana uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto, Pacome anaweza kucheza kama winga wa kulia, lakini Chama akicheza kama namba 8 akiwa kama playmaker, lakini pia na Stephane Aziz Ki akiwa anacheza namba 10. Hawa watakuwa wanapishana akiwa wanaroteti kama ambavyo tumemzoea Miguel Gamondi, wachezaji wengi wake wanakuwa wanaroteti uwanjani kulingana na moment tofauti tofauti za mpira. Pacome utamuona upande wa kulia, muda mwingine utamuona upande wa kushoto, muda mwingine utamuona katikati. Hivyo hivyo kwa Max Nzengeli, hivyo hivyo kwa upande wa Stephane Aziz Ki. Kwa na imani kabisa ndio mbinu ambayo pia itakwenda kuweza kutumika kuweza kuwachanganya wapinzani. Yaani wachezaji wa Young Africans attacking zone, hakuna mchezaji ambaye ana regular number kwamba huyu ni upande wake wa kulia tu na muda wote utamuona kulia. Hapana, ni muda mwingi zaidi wanaroteti uwanjani. Sometime utamkuta kulia, sometime utamkuta kushoto, sometime unamkuta Pacome anarudi nyuma kabisa kuweza kukaba. Kwa hiyo naona ni mbinu nzuri zaidi kwa Miguel Gamondi kuweza kuwatumia hawa wachezaji wote, hususan Young Africans inapokuwa na faida kubwa ya mchezo kuwa upande wao, kuweza kumiliki kwa kiasi kikubwa na kuweza kutengeneza mashambulizi zaidi. Kama msimu uliomalizika Young Africans ni timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi na ina attacking zone nzuri zaidi, lakini pia amemuongeza Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, wakati yeye pia ndiye mchezaji pia kwa upande wa Simba Sports Club mwenye assist nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans wamekwenda kuweza kuongeza assist, wamekwenda kuweza kuongeza mabao, lakini wamekwenda kuweza kuongeza strength ya ushambuliaji katika kikosi cha Young Africans. Kwa no doubt na imani kabisa kwa upande wa Young Africans wamelamba dume kuweza kumchukua Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Vipi kwa upande wa wachezaji ambao tunaona wanaongezewa mikataba wakiwa wanatangazwa kwa wingi sana, tofauti na upande wa pili kwa wapinzani Simba Sports Club wakiwa wanatangaza au vyuma vipya, tunaona Yanga akiwa anaboresha mikataba ya wachezaji wao. Tumeona kwa Nickson Kibabage, tumeshuhudia kwa Bakari Nondo Mwamnyeto na wengine wengi hawakutegemea kama Nondo Mwamnyeto Angeongezwa mkataba. Unajua huku mtaani kuna zile watu tetesi zao wanatengeneza, bwana Mwamnyeto anaondoka bwana, lakini mambo kama haya kwenye klabu yanatokea, mtu anaongezwa mkataba. Tunaona kwa upande mwingine pia wanamuongezea mkataba Faridi Musa, vitu kama hivyo. Vipi kwa wachezaji ambao wanaongeza mikataba?
Yes, kitu kigumu ambacho na imani viongozi wa Young Africans walikuwa wanaumiza vichwa kweli kweli kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kuwashawishi wachezaji wao bora zaidi waendelee kuweza kusalia kwenye kikosi chao. Moja kati ya changamoto ya timu yoyote ile duniani inakwenda kuweza kupitia pale endapo unakuwa na wachezaji bora zaidi ambao wamekuwa na performance bora zaidi kwenye msimu husika na hatimaye mikataba yao kwenda kumalizika. Inaletaga shida kwa kuwa ni wachezaji bora zaidi na timu nyingi zaidi zinahitaji huduma yao, na wakati huo ukiangalia mikataba yao inakwenda kuweza kumalizika. Kwa hiyo obviously mchezaji mwenyewe binafsi ana uwezo wa kusema kwamba siongeze mkataba, akaweza kusaini deal sehemu nyingine, kwa sababu negotiate itakuwa ni timu inayomhitaji na yeye, sio mtu tatu kama ambavyo ilivyo kawaida akiwa na mkataba kwamba yeye timu inayomhitaji na mwajili wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho na imani uongozi wa Young Africans uliumiza kichwa zaidi, lakini mimi niwapongeze kwa kuweza kufanikiwa kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuwabakisha wachezaji wao muhimu zaidi ambao wamekuwa na kiwango bora zaidi. Kati ya dili ambalo Young Africans wamepiga mwingi kweli kweli ni kwa upande wa Diarra ambaye ni mchezaji mwenye umri wa miaka 29 mpaka hivi sasa, amezaliwa mwaka 1995. Unaona kabisa kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye amepasua vichwa vya wanasoka wengi sana barani Afrika msimu huu, kuanzia kwenye michuano ya CAF, lakini pia kwenye michuano ya AFCON ameweza kutumikia vyema timu ya taifa ya Mali na ameweza kucheza mechi nyingi zaidi kwenye michuano ya AFCON. Ni mlinda mlango ambaye alishaingia kwenye kuwania tuzo kwenye msimu wa mwaka juzi za golikipa bora barani Afrika. Kwa unaona kabisa ni mlinda mlango ambaye amekuwa na performance kubwa sana kwenye misimu ya hivi karibuni. Ndiye mlinda mlango kwa upande wa ligi kuu ya NBC mara mbili mfululizo ndio anakuwa kipa bora, ukiachana na msimu ambao umemalizika hivi karibuni kwa sababu tuzo bado hazijaweza kuweza kutolewa. Katika misimu mitatu nyuma Diarra anaibuka kuweza kuwa golikipa bora. Kwa ni mlinda mlango ambaye ni level ya kimataifa, ni level ya dunia, anaweza kucheza timu yoyote ile katika ukanda wa bara la Afrika na akaweza kuperform kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Young Africans wameweza kufanikisha dira kuweza kumuongezea mkataba mpaka 2026. Ni jambo zuri ambalo wameweza kulifanya kwa sababu huenda wakafanya biashara hata msimu huu kama atakwenda kuweza kuwa na mwendelezo mzuri sana wa performance yake. Lakini pia ameweza kufanya dili zuri zaidi kuweza kumbakisha Nickson Kibabage, mmoja kati ya mchezaji ambaye alileta utata kwa kiasi fulani kwenye kipindi cha katikati hapa. Singida walishawahi kuweza kuzungumza kwamba ni mchezaji wao halali kabisa, kwamba alienda kwa Young Africans kwa mkopo. Kwa pasina shaka mpaka Young Africans wamemuongezea mkataba wa miaka 3, ina maana kwamba tayari biashara ishakwisha kufanyika Young Africans na Singida, na ndio maana akaweza kuongezwa mkataba wa miaka 3. Lakini pia ukitazama ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, ana umri wa miaka 23, amezaliwa mwaka 2000 Babu Ali. Kwa hiyo unaona kabisa pia ni mchezaji ambaye Young Africans pia wanakwenda kuweza kumtengeneza kuwa biashara hapo baadaye. Kwa hiyo kama ana umri wa miaka 23, kwa hiyo ana uwezo wa kucheza miaka 10 mbele ijayo. Kwa hiyo kama atakuwa kwenye performance bora zaidi, kwa sababu Young Africans wapo katika michuano ya CAF, ndio jukwaa kubwa zaidi la wachezaji wanatamani kuweza kucheza michuano ya CAF kwa sababu inatazamwa na watu wengi zaidi barani Afrika na duniani kiujumla. Kwa hiyo unaona kabisa kama Young Africans target zao wameweza kuziweka si kwa msimu bali hata katika upande wa baadaye wa biashara waweze kumuuza. Lakini mbali na hilo, Kibabage amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Msimu uliomalizika amekuwa ni mchezaji kwenye raundi ya pili, amekuwa na mchango mkubwa pale endapo ilipotokea situation mbalimbali za Joyce Lomalisa Mutambala, aidha awe apate injury au awe na suspension mbalimbali ambazo zilikuwa zinamsababisha yeye kuweza kutokuwepo mchezoni. Lakini Kibabage amekuwa imara zaidi na kuweza kumwaminisha Mwalimu Miguel Gamondi kuona namna gani ambavyo anakwenda kuweza kuipambania nembo ya Young Africans, na kwa kiasi kikubwa sana alifanikiwa kwa sababu Kibabage Asili yake pia ni kiungo mshambuliaji au winga wa kushoto. Amekuwa na mchango mkubwa kwenye falsafa ya Miguel Gamondi kwa sababu nyakati nyingi zaidi yeye si mtu wa kuweza kupiga cross, si mtu wa kuweza kumwaga maji, bali yeye ni mtu ambaye anamaliza mapana ya uwanja na kuweza kupiga vipas na viungo washambuliaji kuweza kuzitumia na wao kuweza kupachika mabao. Na moja kati ya mchezaji ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi kwa namna ambavyo anacheza Kibabage ni Mudathir Yahya ambaye amekuwa na mabao mengi zaidi ukiachana na Stephane Aziz Ki kwenye ligi kuu ya NBC katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado ana mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans, amedeserve kuweza kusalia na Young Africans, uongozi na upongeza kwa kuweza kufanikisha dili hilo. Lakini dili lingine ambalo Young Africans wameweza kupiga mwingi kweli kweli kwa upande wa Aboutwalib Mshery ambaye mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 25. Unaona Babu Ali, kwenye magolikipa wazawa, ukimuondoa Aishi Manula, ukimuondoa Beno Kakolanya, unaona anayefuata ni Aboutwalib Mshery. Kwa hiyo kama unaye Aboutwalib Mshery na kuna baadhi ya nyakati ameweza kuperform kwenye nyakati ambazo Diarra amekosekana kwenye squad ya Young Africans, huenda kwa majukumu ya timu ya taifa au huenda kwenye mpango wa mwalimu, basi Mshery amekuwa pia ni kiwango bora zaidi, japo hajafikia kiwango cha Diarra, lakini pia kwa upande wake amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji pia ambaye wamedeserve Young Africans kuweza kumbakisha kwa sababu tetesi ilikuwa inasema kwamba Azam Football Club alikuwa anamhitaji Aboutwalib Mshery. Kwa hiyo unaona kabisa na mkataba wake ulikuwa tayari ushakwisha kuelekea ukingoni. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri cha uongozi wa Young Africans kuweza kumbakisha Aboutwalib Mshery kwa sababu ndiye golikipa mzawa, kwanza ana umri mdogo, lakini pia ana performance nzuri zaidi kwenye michezo mbalimbali ambayo ameweza kupatiwa. Umri wa miaka 25 tayari ni umri ambao ana uwezo wa kucheza miaka mitano mbele mpaka 10 kwa upande wa mlinda mlango, kwa sababu mlinda mlango si kama mchezaji wa mbele, kwa sababu si energy kubwa sana ambayo anaitumia useme labda kukimbia au nini, ni nyakati chache ambazo anakumbana na dhoruba mbalimbali. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Aboutwalib Mshery bado ana muda mrefu sana kwenye soka kuendelea kuweza kupambana.
Ana maisha marefu kwenye soka.
Lakini nyingine kwa upande wa Faridi Musa ni mchezaji ambaye tunaweza kusema kwamba ni kiraka. Kuna nyakati anaweza ametumika hata katika kipindi cha kocha Nabi, kipindi cha kocha Gamondi, ametumika kama fullback ya kushoto endapo kama kuna wachezaji Joyce Lomalisa, Kibabage wakiwa na injury au wakiwa na suspension yoyote ile au wakiwa na factor yoyote ambayo imepelekea kutokuwepo mchezoni, tumeona Faridi Musa anakava nafasi, lakini asili yake yeye ni winga mshambuliaji kutokea upande wa kushoto kwa sababu anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo pia ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora zaidi na amekuwa akitumika kwenye nyakati ngumu ambazo Young Africans wamekosa mtu sahihi wa kwenda kucheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kiasi chake japo hapati nafasi kubwa sana ya kuweza kuonekana, na kitu ambacho nilisikia Faridi Musa akidemand, yeye anahitaji kuweza kuonekana, kuweza kupata namba. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kina mpelekea yeye kutamani kuweza kuondoka Young Africans. Lakini kama huenda amemwagia mpunga akaona si budi kuendelea kuweza kusalia kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba ni namna gani yeye atakwenda kuweza kupambana kuhakikisha kwamba anakwenda kuweza kuwa kwenye kiwango bora zaidi. Na ukiachana na hilo Babu Ali, wakisema kwamba ukimwacha Faridi Musa, je, ni mchezaji gani mzawa winga wa kushoto anayetumia mguu wa kushoto ambaye ana uzoefu mkubwa kama Faridi Musa? Ukiangalia kwa haraka haraka kwenye ligi kuu ya NBC hakuna, kwa sababu Faridi Musa ashakwisha kucheza mpaka Morocco, Babu Ali. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ashacheza mpaka Spain. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana na michezo mikubwa, hususani akiwa katika timu kubwa kama Young Africans. Kwa hiyo unaona kabisa alistahili kuendelea kuweza kusalia kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande mwingine Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africans, naye pia amekwisha kuweza kuongezewa mkataba kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Young Africans misimu miwili mpaka 2026. Unaona kabisa ni moja kati ya usajili pia ambao umedeserve. Ukimwondoa Bakari Nondo Mwamnyeto kwa wachezaji wazawa, ukimwondoa Bakari Nondo Mwamnyeto na mabeki wa Young Africans wakati ambao Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamadi Bacca, Ukiangalia kwenye vilabu vingine beki mzawa hakuna beki ambaye anaweza kumzidi Bakari Nondo Mwamnyeto, na ndio maana umeona mara kadhaa anakuwepo katika kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars. Kwa hiyo unaona kabisa bado Young Africans wameendelea kuweza kumaintain level yao kwamba kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kuwabakisha wachezaji wazawa ambao wana kiwango bora zaidi kwenye misimu ya hivi karibuni. Kwa ni vitu ambavyo Young Africans wamefanya kwa ajili ya mafanikio makubwa. Mimi sishangai msimu ujao Young Africans kuweza kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC, kuweza kutetea ubingwa wao wa FA, lakini pia kufanya vizuri katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kitendo hiki ambacho anakifanya, dhahiri shairi unaona kabisa kwamba ni indicator kwamba Young Africans wanahitaji kuweza kupata mafanikio mazuri kwenye next season.
Sawa sawa. Hiyo ni Young Africans ambayo tunaizungumzia hivi sasa, lakini usisahau kwamba hapa tulipo ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe Maliasili Kigamboni. Kama nilivyokuambia awali, tuko wazi mpaka pande za 4 kamili za usiku na katika matawi yetu yote kuanzia Buguruni, Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika. Lakini pia kwa Kigamboni tunapatikana hapa Mikwambe Maliasili, Big Shangwe pale ndani ya Sheria Camel Oil na Kibada Shule Kigamboni. Tutembelee kupitia Instagram page yetu kwa @officialjrmtita_unisex, Facebook page ni J&R Mtita Unisex Saloon. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.